Sasa hii ndio sasa nashindwa hapa, kwani kuna mambo ingine, hii life imekuwa ngumu. Maneno ingine unajua, unajaribu tu kumafix hivi alafu unapata hiyo mambo unafix yani haieleweki. Na mimi naonanga hivi, unajua kwanza sasa mimi mtu mwingine hapa, lakini life yenyewe ni kitu bwakinde sana. Unajua life ni kitu bwakinde, yani unajaribu tu kuelezea mambo ingine lakini hakuna mtu anaweza kuelewa. By the way, kama hii life hauna mtu wa kukujali, si wewe ni kitu bwakinde sana. Na mimi naona tu hivi, badala ya kushinda tukisumbuana na life hapa, mimi tu najishuhudia hapa. Kujishuhudia, unajua sasa nitafute hapa pale penye nitajua bana. Haya maneno lakini life nayo inakuanga tu funny. Inakuanga tu funny, yani tu unajaribu tu unajua unaweza shindwa hata utadu nini? Utadu nini? Maisha imekuwa ngumu. Alafu this life ufalme wa mbinguni nao sasa unatangulia.
Abrurute mama yeye.
Ai,
Abiro abiro DJ brrr, pampa.
mimi acha nijishuhudie. Mimi najinyonga najinyonga bana.
Oh yes. Wewe
Najinyonga bana. Najinyonga bana.
kwani huyu nani?
Najinyonga bana, mimi najinyonga.
Huyu si mtu mwingine. Oya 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 cheki.
Mimi najinyonga bana.
Ah oh. Oya.
Bana mimi nakufa.
Nini mbaya?
Nakufa jo.
Mbona kufa jo, hebu amka bana.
Ah, vipi
Acha hii maisha hii hata ikiwa imetufika hapo.
kwani bado niko uhai?
Si hivyo haikwangi hivyo mani.
Kwani bado niko uhai bana?
Ai mani uko uhai.
Kwani bado niko uhai? Kwani unakuja kunitoa tu kwa life yangu nataka kukamilisha?
Acha hizo mani. Cheki. Sasa mbona unajua?
Unajua baada ya this life, baada ya this life kuna life ingine ambayo ni ufalme.
Sasa hii nini cheki sasa hii nini? Surely. Eh. Hiyo ingine ni kuaminiwa.
Unapatikana tu ukiwa katika ufalme.
Hiyo sasa ni kujitahidi. Unaifikia.
Sasa na sasa na hapana, unajua tu kutoka kwa this life kuingia katika hiyo life ingine, ili sasa uelewe maisha vile ilivyo.
Mbona sasa unajijonga? Eh. Acha hizo wewe man.
Unajua kwa
Hapana jinyonga man. Achia watoto wajinyonge.
wa kwanza wewe umetoka wapi cheki?
Cheki mimi sasa niko naenda zangu. Sasa nikaona ati unataka kujinyonga hapo na bado nakujua bana. Si wewe same Karisi.
Sasa mimi ni mimi mtu mwingine, lakini yote ni yangu, lakini unajua wewe, acha nikwambie, unajua acha nikwambie, mimi nilikuanga tu nimefikiria tu nijinyonge, nijitoa tu kwa this life niingia kwa hiyo life ingine, life ingine, kwa sababu hii mambo na wewe umenifanyaje na umenifanyaje?
Si wewe mtu mwingine. Ai, nike modo. Nike modo. Eh. Eh. Hebu kama hapa, kama hapa unieleze. Kama hapa juu. Sijui tutasiti wapi, tutasitia wapi.
Tutasiti tusimame tu hapa badala ya kusiti, kwa sababu kama tutasiti tutasiti nini?
Unieleze juu. Ngoja tuwe.
Unacheki?
Nauliza. Sasa wacha kwanza nifikirie. Wacha kwanza nifikirie venye tutafanya. Unajua sasa wewe mtu wa kujinyonga unapaswa ukalie kiti.
Hawezi, hapana. Unajua mimi sitaki kuketi chini, mimi sitaki kuketi chini juu nilikuwa napanda mbinguni, alafu wewe ukanishukisha huko chini duniani.
Mtu wa kujinyonga. Eh. Aha. Yao limuoneke mani ureita mani.
Yake ni orimo.
Eh.
Unajua hiyo orimo, unajua hiyo orimo ndio ilikuwanga tu inafanya karibu nijichonge, alafu ati sasa niongeze nini?
Ongea vizuri. Nini mbaya, nini mbaya? Sasa nini mbaya?
Mimi sasa nilikuwa nimefikiria kuhusu hii life yenye mtu anakaa, unateseka tu, unashindwanga, sasa unaenda nini?
Aha. Mhm.
Alafu si unacheki, ukiangalia ile side hivyo utajua mambo ingine, kuna mambo ingine inaongezeka katika hii ulimwengu, unapata tu na mashida.
Eh, na cheki. Mhm. Mm.
Nashindwa sasa, kwani mimi hata kwani hakunanga Mungu?
Sasa umeonga ndipo. Sasa shida ni gani?
Hmm? Kwani hakunanga Mungu?
Cheki kunaye, kunaye.
Na mbona mimi anisaidiangi?
Hata kama yangu ilikufa, hata kama yangu ili.
Mbona mimi anisaidiangi? Kwani Mungu anasaidianga nani?
Haujai muona?
Anakuanga wapi?
Sasa kujinyonga hii ndio utamaanisha utamuona.
Mimi kuna mambo mengine hata wewe nashinda ukiangalia ile side utajua kuna shida katika hii ulimwengu. Unajaribu kuangalia tu hivyo, yani nakwambia ukiongea, wajaribu kuface the real reality.
Mm. Mm.
Ujaribu kuface life uone vile life iko mbele yako.
Mbele yako.
Na sasa ukijaribu kuangalia tu the reality ya life yenye iko mbele yako, unaonanga tu heri tu ujinyonge.
Mm. Mm. Ah, haipaswi yetu au kupaswi. Hata kama mimi sijasaidika, hata kama sina do. Ni vizuri kujichukua kama wewe ni binadamu. Hapana, hapana nyonga. Hapana jinyonga.
Na kwa nini hii mambo inani mambo ingine?
Tiga kuita mani, nuri na
Mimi kitu ya kwanza nilikosaga mpaka bibi. Kila yote ambaye naenda kuuliza kwa this life, kila mtu ananikataa. Kwa watu wa familia yetu naye ni kama
sasa kwani walikufanyia nini hawa?
Sasa si kunifanyia walinifanyia.
Basi singoje time yako ifike man. Manze mbona uko hivyo?
Yaani unajua time ikifika ni kusema time ikifika ni kusema ati mambo itakuwa imekuwa wasi.
Mm.
Lakini kwa sasa kama sasa hivi unaweza tu ulola hivi, ulole hiyo mambo uone sasa unaweza fika hapo mbele ya shida hiyo ikupate.
Ah ah. Aha. Aha. Aha.
Unaona?
Aha.
Na sasa hiyo ndo nakwambia hivi cheki.
Aha.
Unaona hii life ni mimi najaribu tu kufikiria kwani kwa nini aje nikuulize Elikaris?
Ah ah. Usikuwe hivyo, sio ni basi. Mtu mwingine nakwambia hivi utajifanya nilie.
Hmm?
Nakwambia acha. Maisha huwezi achisha juu ya kunyonga, ya kujinyonga.
Mm.
Juu ya hanging you tree tree not.
Mm. Mm. Na kwani this life nikuuliza hivi bana?
Hakuna au pia acha.
Nikuulize nicheki nikuulize hichi bana.
Unanifanya.
Mm?
Mm?
Nikuuliza hivi Elikaris.
Unanifanya
Elikaris.
eh.
Unajua kuna shida. Wewe umeshaikula shida.
Shida gani? Mimi nimepitia mingi sana.
Wewe umeshaikula shida.
Nimepitia mingi sana lakini hii yako imekuwa wazi, hii wako imekuwa wazi.
Wewe heri wewe, heri wewe, heri wewe, heri wewe umekula shida, acha nikwambie.
Mm.
Sasa kuna mimi nimekuliwa na shida. Kuna tofauti ya kukula shida na kukuliwa na shida. Sasa mimi nakuliwa na shida. Sasa heri, unajua wewe ukikula shida, unaweza kula hiyo shida uikule uikule uikule, alafu utaimaliza.
Aha. Na kwani
Unaona? Alafu utaimaliza. Lakini ukikuliwa na shida
hey, Mtumwingine kaigete ile.
hata unajua ukikuliwa na shida ndio itakukula mpaka uishe.
Niki ule sawa? Wewe niki mani.
Hakunanga pahali kilipotea. Kwani alafu nikuulize nikuulize tena.
Take things possible. Wacha nikuambie, wacha hata kama mimi sijaokoka, niko karibu kuokoka.
Mm,
Sasa shida wewe, shida ni kama wewe.
mm,
Tukiweza jipata tunaenda kanisa, hiyo ndio itakuwa poa sana.
mm. Kanisa
Hata afadhali kanisa, hata kama tutakuwa tunaenda
mimi kitu ya kwanza siwezi enda kanisa.
once per week.
Niulize kwa nini?
Wa- Kwa nini?
Niulize kwa nini?
Kwani nilikufanyia nini cheki man?
Niulize kwa nini?
Cheki.
Unajua kanisa hiyo mambo inafanyikaga huko ni Illuminati na hujawahi jua. Sasa hiyo ni mambo yenye ukuangi unajua. Cheki, mimi kitu ya kwanza, acha nikwambie, ati ni Illuminati.
Ati Illuminati. We, ni wapi umesoma? Hakuna.
Nilisomanga nini?
Wapi?
Si nilisomanga kwa storybook.
Hakuna kitu ati story.
Nilisomanga kwa
Kuna biblical, kuna Bible. Acha story book ni akina Adamu na akina nani.
wewe unakataa nini?
Acha hizo.
Cheki, unajua kanisa, cheki kanisa, kanisa kitu ya kwanza, hakunaga mtu mwenye anafuataga sheria ya Mungu.
Eh eh. Cheki. Eh eh eh.
Unaona huyo Mungu wenye wanasemaga usina cheki eh?
Man
Hakunaga mtu anafuataga sheria ya Mungu kanisani. Kama wanaenda wakivalia trouser, wanaenda wakishuka nywele, wanaenda wakifanya haya mambo, unaniambia nini? Na sheria ya Mungu, na sheria ya Mungu kulingana na mimi sijawahi enda kanisa, sijawahi soma Biblia, lakini najua kuna pahali Mungu amesema usishuke nywele kisha usivalie matrouser na nini, alafu nacheki mapasta wa kwao ndio bado wanakulanga kondoo. Sasa ni unakula kondoo na badala kondoo wakule hao.
bana, bana, mbona uko sawa?
Mm.
Mbona wewe ni mtu wa chachi?
Kuna mambo ingine hapa mimi nakuelewa.
Mbona wewe ni mtu wa chachi?
Mimi si mtu wa chachi, usiniweke hapo. Siwezi. Unajua kwa nini?
Ikiwa unajua haya mambo yote, ati wengine wana aha
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Unajua nilikuwa nataka kujitoa life kwa nini? Acha nikwambie Likari.
aha.
Unajua kwa nini nilikuwa nataka kujitoa life?
Shida nilikuwa gani?
Kwa sababu hii, kwa sababu hii, kwa hii dunia nilikuwa nimeona kama Mungu bado aliniacha na kitambo.
Hebu nieleze bana. Ah, Mungu bado yuko, Mungu bado yuko.
Kwani huyo Mungu anaitangwaje?
Mungu bado yuko, Mungu bado yuko.
Kwani huyo Mungu anaanga jina?
Mungu bado yuko.
Huyo Mungu anaanga jina anaitangwaje?
Ako na jina anaitwa Yawe, anaitwa Yawe.
Ati anaitangwa Yawe.
Eh.
Yawe ndio jina lake
Yawe ni jina lake la Kiebrania.
la Kiebrania.
Eh.
Je, Yawe ndilo jina lake ni la Kiebrania ama ni jina lake? Unajua kama kuna jina.
Ni jina ni jina lake la Kiebrania ni jina yani jina rĩtwa nĩ kĩ mũndũ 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 ũngĩ.
Mm. Na Mungu, na Mungu ni gani?
Hiyo ni miungu hiyo yani ni hata wewe unaweza kuwa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Hata wewe Mungu ni mtu yoyote na ako na utawala.
Tunaona hiyo mambo ndio bado mimi wanga sielewi.
Mm. Ni kiimani.
Alafu sina cheki
Alafu mwanawe anaitwa Yashua.
ati Yashua.
Eh,
Yashua na yeye ni nani? Kwa sababu kuna mambo mengine unaniambia ambia ni kama haya mambo si ya Illuminati.
hata kama sijuangi Biblia, hata kama ni nini,
Tulia kidogo. Haya mambo unaniambianga si ya Illuminati.
wewe ukweli ukweli kabisa.
Lakini cheki, lakini cheki, mimi najua kitu moja hivi, kama huyu mwokozi mwenye unasemaga hiyo, mimi sijaienda church na sina haja na kuenda, lakini mimi najua kitu moja, hiyo yenye umetaja Yeshua ni kama nimeshaisikia kwa nini, kwa ndoto ama zinakuanga hallucination.
Eh, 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 mm, eh, mm. Ah, hiyo iko sawa, iko ulishaishikia hiyo.
Mm.
Hiyo inakuwa sawa kabisa. Jua hata kama sijui maandiko mzuri, unajua na hata unanielewa tu.
Mm. Mm.
Kuwa mtu wa kuelewa. Sasa jina hii ya Yawe, hii Yawe, hii Yawe. Sasa nimekwambia ni ya Baba ambaye ni Mungu. Na ambaye ni Mungu. Na sasa hii jina haipaswi kutajwa hiyo bure.
Na hiyo jina ikutajwa bure, kwa nini ikutajwaje?
Kutaja bure.
Kutaja bure ni kusemaje?
Mtu mwingine. Sasa unaenda.
Sasa si ninakuuliza kutaja bure hiyo jina ambayo unasema ni tishi. Hatumesema jina yenye haupaswi kutaja bure ni gani?
Sasa jina Yawe au
Hiyo jina bana wewe umetaja
hiyo sihitaji bure.
aje sasa?
Sihitaji bure.
Kutaja bure ni aje?
Kutaja bure ni kusema bila meaning, yani kuongea tu hivi hivi hohe hahe.
Kuongea wewe ama mimi naonanga sikia sasa nikwambia kwa Elikaris.
Yaani hujui. Aha.
Mimi naona kutaja bure nafikiri ukweli ile ukweli ni kama kuongea
Ongea ukweli kabisa, ongea.
kinyume na hiyo jina. Yaani kama yani kusema tu unataja mtu bure ni kama vile unamtajia mambo yenye imuhusu. Sasa unaongelea mambo yake yenye haimuhusu. Si unacheki?
Na mbona uko sawa? Mbona uko sawa?
Mimi hata kama sienangi, mimi hata kama unajua kwa nini nilikuwa naenda kujishuhudia?
Mtu mwingine hata nikwambie.
Kwa nini nilikuwa naenda kujishuhudia?
Aha.
Ni kwa sababu hii face reality ya life, unaona eh?
Mhm.
Hii life kwa bad pale inaendanga tu inajishuhudia hivi na mwanga pale na mambo mengine nasemaga. Sasa angalia tu, unaona hii kamba, unaona hii kamba ilikuwa tu ya kujipeleka direct.
Ushajifikiria vizuri.
Nifike hiyo class ingine to from this glory to another glory.
Hakuna glory.
Unaona? Mwanga uelewe, unajua huwezi elewa mashida yenye niko nayo mimi nakwambia.
Unaona, unaona sasa, unaona sasa venye unajua hiyo mambo ya nini, hiyo mambo ya kanisa juu nimesikia ni kama ulikuwa mhubiri wa cheki. Ikiwa hata uniwe umenielezea kuhusu hiyo majina. Ushaisikia na ushaijisomea wewe mwenyewe hata ikiwa
Mimi sijawahi soma pahali lakini najua.
lakini sasa hiyo unaona sasa hiyo sasa uliumbiwa, kuna mwingine ambaye hajui kitu kama hiyo.
Mimi kulingana unajua.
Na sasa wewe umewekwa huku duniani umueleze mtu kama huyo. Sasa mbona sasa ujinyonge? Sasa ukijinyonga utaenda wapi?
Sasa hapana, unajua cheki.
Utaenda wapi?
Hatutaenda wapi? Si kwenye tunaenda kwani wewe nikuulize tumefungwa.
Hakuna, kumefungwa.
Si kwani watu si mtu akijinyonga akitoka kwa this life anaenda mbinguni kwa huyo Yawe mwenye unasema.
Hakuna. Kwanza
Anaendanga wapi?
hakuna kitu kama hiyo.
Kwani anaendanga wapi?
Kuna na miungu za kwa na huku.
Miungu kitu gani?
Kuna mwingine anaitwa Apollyon. Apollyon sasa huyo ni mwenye sasa anafanyanga mtu akufe.
Hapo leo.
Huyo mtu sasa huyo wa kutoka chini. Huyo sasa huyo ni shetani. Anaitwa Apollyon. Sasa unaenda
Sasa kuna mambo mengine unaniambia. Kuna mambo mengine unaniambia cheki una utafanya michezi tu.
acha nikwambie,
Utafanya michezi na mimi nakuanga tu niko nomo.
yaani nikwambie ukweli, yaani nikwambie ukweli.
Unajua nakuanga tu niko nomo, alafu unataka nichezi.
Hakuna maana,
Unaona? Siwezi kubali maneno kama.
hakuna. Sasa unaenda wapi? Mundu mwingine, mundu mungi, mundu niki mani, niki mani.
Siwezi kubali. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini?
Hey,
Hii vitu zingine hapa maana alafu maana uko na fegi. Uko na fegi, hujabeba fegi leo.
na wewe unanikumbusha,
Kwani hata wewe ni mtu wa aina gani? Uko na fegi, unajua hapa kimeleta tu kimeshikisha, yani kina bokisi.
unanikumbusha
Utapata tu alafu hauna nare.
nare nare, utajipanga huko na yako.
Hauna nare bana. Alafu ile tu ya kuwekelea hapa tunafanya nini? Na ubebange nare, unajua unaweza kuwaje na kibukusu?
Unakulanga hadi jeki, unakulanga hadi huku.
Kibukusu uko nacho lakini unaga nare.
Nimekumbuka nilikuwa karibu kuogopa, lakini
Alafu unacheki una face reality, usikae kinyume. Usikae kinyume na reality ya life.
reality hakuna.
Kwa reality ya life wewe.
Sasa
Unapaswa kukaa, yani unapasa this life alafu unaongeza mambo mengine. Unajua acha tuniambie, unajua kwanza wewe, unajua kuna mambo mengine itaharibika.
sasa nini baya, nini baya, nini baya, nini baya, nini baya, nini baya, niki bani, niki bani,
Alafu kuja hapa nikwambie.
niki.
Unacheki ukuange unabeba nare kwa sababu kuna mavitu zingine unacheki naona kama na madunia naenda dunia nyingine. Unajua kuna madunia mingi.
Hakuna mahali unaenda, hakuna mahali unaenda.
Ati kwa hivyo this kama shika hata ikamba ukajinyonge.
Unachonga, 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 utanyonga.
Chukua ukajinyonge. Chukua ukajinyonge, shika ukajinyonge, enda ukajinyonge nayo.
Weka hapa. Hata heri mimi nikufe kuliko wewe ukufe mahali.
Enda ukajinyonge nayo. Alafu tunacheki, hebu kuja hapa.
Acha.
Twende utuletee tu nare huku kwa nyumba kiberiti.
Utachafuka na rieng.
Harakisha, unajua harakisha tu uende tuangalilie ama utapata kiberiti.
Na ucheze kama wewe, cheki.
Ukikosa sawa sawa, na ukikosa tu unatutuma yani.
Sasa
Tumetuma nani?
Wacha niende hata mimi nitafute kiberiti kinare kibuku, kwa sababu hii kiduku lomani na bede tu, alafu mimi this life umenikataza tu nijiue.
Sasa alafu alafu ukumbuke tu kuna siku moja ya kwenda mbinguni.
Umenikataza tu nijue, yani kichwa yako inapata justice akipatikana. Unajua kwa nini? Lazima tu kwange tu mja.
Ah, mũndũ ũngĩ nĩkĩ mani tũrajigua nĩkĩ
Unajua the reality of life inafanyaga hivyo. Yaani umeniambia hii jina ya Mungu anaitangwa Yawe na mwana anaitangwa, ukaniambia anaitangwa Yashua.
anaitangwa Yawe. Sasa Yashua, hata kama sijuangi Biblia vizuri, sasa ukisoma katika Zaburi 68 mstari wa 4.
Zaburi ni kitabu ya Psalms 68 verse 4.
Inaitwa Psalms. Good, good.
Asante sana balikuwa unajua umetufanyanga tu vizuri hapa yani.
Acha kwanza.
Wacha kwanza ati umesema Zaburi ngapi? Wewe unazima tu na yangu hapa na uro kwa huko inaleta nini? Unasema Zaburi 68 verse 4 ndio inaitangwa Psalms.
Ndio inaitwa Psalms.
Ndio unasema jina hilo, ndio unasema jina hilo Yawe liko hapo.
Kana free. 68 mwari wa 4 inasema mtengenezeni njia apitaye majangwani, jina lake ni Ya, jina lake ni Yawe. Sasa kwa Kiebrania anaitangwa Yawe. Itakuletea jina yote kamili. Sasa kwa hii Biblia zingine itasema ya.
Kwa hii Biblia zingine.
Sasa naye Yashua naye ni mwana wake.
Mwana wa huyo Yawe.
Mwana wa huyo Yawe. Sasa naye Yashua juu sasa ukisoma katika Yohana 5:43. Acha kuitisha hii kitu bwana.
Yohana 5:43. Unajua hii kitu maana nataka kukiwakisha, alafu huku kuna rungu.
Nimekuambia tuokoke. Tuko karibu kuokoka man.
Alafu nini? Kuna kitu
Hata kama sienda kanisa, najua siku moja nitaenda kanisa.
kuna story unanielezea.
Sasa huyu naye anaitwa Yashua.
Huyu anaitwa Yashua.
Yashua sasa ni jina la mwanawe.
Jina la mwanawe.
Sasa ukisoma katika Zaburi,
Ukisoma katika Zaburi.
Zaburi, sawa. Zaburi,
Zaburi yani.
Zaburi, yule sasa ukisoma Zaburi 5:43.
Zaburi 5. Kitabu ya Zaburi 5:43.
Kuna Yohana.
Zaburi. Oh, nilikuanga tu nashindwa
Mbona uko steady by?
kwani si tulikuanga na kitabu ya Zaburi?
Awe ndio yaka.
Oh, ya aka maana kiwasha.
Ama ndio imefanya ukue take legal.
Na tunasema Yohana ngapi?
Yohana 5:43.
43.
Inasemanga ya kwamba
Inasemanga. Inasemangaje?
tupa hizi vitu.
Hapana, unajua maana usinikasirishe nikalishe.
Haikusaidii.
Unajua nikalishe utanikasirisha. Unajua nikalishe utanikasirisha. Kuna vitu zingine nimeacha.
Kaa kando. Sasa ukisoma acha kwanza, hata mimi nimekanyanga yangu. Wacha kwanza ili nikuone vizuri. Unajua uko na tabia mbaya wafikiri. Sasa Zaburi
Zaburi.
sasa Yohana 5. Sasa Mwokozi sasa anaongeaga anasema ya kwamba ati anasema ya kwamba ati yeye alikuja na jina lake na baba yake
Nani?
Mwokozi.
Bali Mwokozi si ndio umesema anaitwa Yashua?
Anaitwa Yashua. Sasa Yashua anasema ati alikuja na jina la baba yake. Sasa alikuja la fadhila.
Alikuja na jina la fadhila. Na jina la fadhila yake. Na fadhila yake si anaitangwa Yawe.
Ya fadhila yake. Anaitangwa Yawe. Sasa anasema ya kwamba
Hiyo kitabu ya Psalm 68 verse 4 umeniambia tu inasema jina lake ni ya ama Yawe.
jina yake ni ya, jina yake ni ya. Sasa naye huyu mwana wake ambaye ni Yashua anasema ya kwamba yeye alikuja na jina la fadhila wake ambaye ni Yawe. Sasa naye Shua nayo nisema anaokoa ama Mwokozi, yani anaokoa kwa lugha ya Kiebrania.
Kwa hivyo hili jina Yashua
Ni jina la Kiebrania yani ya Kiyahudi yani.
ni ya Kiebrania ama limetoka mbinguni?
Shua ni kusema wokovu.
Limetoka mbinguni ama ni la Kiebrania?
Hiyo uko sawa, uko sawa. Uko sawa, uko sawa hapo, uko sawa.
Kuna mambo ingine inahitajika tu ieleweke vizuri kwa sababu na mbona unaniambia ni ya Kiebrania?
Uko sawa. Hiyo imetoka mbinguni. Hiyo imetoka mbinguni cheki.
Unajua kuna mambo ingine basi kuniambia kwa sababu unajua hata kama mimi kuna mambo ingine naonaga ni kweli.
Ni ya lugha yani
Anaongea mtu anaongea, lakini kama yule nakaa tu ni kweli.
mbona
By the way nasikia iko sawa, lakini alafu man.
lakini mani nimekwambia hivi.
Na sasa nikuuliza hivi kwa sababu kuna majina mengine ya Yesu Kristo, kuna Isa bin Mariam.
Hiyo achana hiyo.
Inatakanga kusemaje? Kwa sababu nimeona tu ni kama uko na knowledge kidogo.
Achana hiyo. Achana hiyo, achana hiyo. Hiyo ni kutupa.
Ni kutupa aje? Unasema na tu ni kutupa na umeniambia Yeshua ni Kiebrania.
Acha nikwambie.
Wewe unajua hata wewe unajicontradict.
Hakuna kitu kama hiyo.
Kuna kitu kama hiyo na iko, si iko hiyo Jesus.
Jesus iko lakini hiyo jina si specific Yake. Si specific original name yake. Sasa original name ya huyu unaitwa Yesu. Alikuwa anaitwa Yeshua.
Alikuwa anaitwa ama hata leo anaitwa.
Original name. Hata leo anaitwa hivyo.
Ndio jina original.
Mbona uko sawa?
Na mbona hii Jesus ilitokanga wapi?
Mbona uko sawa? Mbona uko sawa serikali? Mbona uko sawa mtu wangu?
Ilitokanga wapi?
Oh, Jesus.
Jesus ilitokanga wapi? Jesus Christ.
Jesus. Jesus sasa hiyo jina sasa ni imetokana na Wagiriki.
Imetokana na Wagiriki.
Na cheki.
Kwani Wagiriki ni watu boko laje?
Sasa Biblia ya kwanza, Biblia ya kwanza.
Waliwezaje kukuja kutabiri na mambo tu waliwezaje kuingia katika mambo ya kiungu na wakachanganya watu?
Cheki, cheki.
Unajua kuna mambo mengine utaniambia. Waliwezangaje?
Unaona sasa kama huyu nani anaitwa Anga Jeremiah. Mtu sijui ama ni Jeremiah ama ni alionyesha vitu kama hizo.
Jeremiah. Alikuwa ameambiwaje?
Jeremiah 8:8.
8 chapter 8 verse 8 ndio unamaanisha.
Akaonyesha ati kalamu ni uongo, ilibadili habari ya ukweli ikaifanya uongo. Kalamu yenye ya mwandishi
Ya uongo, ya mwandishi ya uongo.
ya uongo.
Inaitangwa ya uongo kwa sababu ni ya mwandishi. Ni kama nishaisikiza kitu kama hiyo kiongo wa bahari.
Ah, uko sawa.
Na alikuwanga tu anasemanga tu hivi, alafu unacheki, lakini naona kama ni hallucination.
Cheki. Eh, eh. Hebu ulisikiaje? Hakuna.
Ama si hallucination, kwa sababu hiyo kitu unaniambia ni kama nishaisikia ikisema pahali Yeremia 8:8.
Ah ah. Eh. Ah, eh.
Inasema kwamba nini, tazama nani aliye na hekima sijui, kalamu ya uandishi ya uongo imefanya kuwa yani torati ikaifanywa kuwa ya uongo, ikaingizwa nani mwenye hekima.
Eh, eh. Eh, ah, cheki.
Unajua watu wote ni wamechizi kwanza, watu wote
Ah, mbona uko sawa? Mbona uko sawa? Sasa shida yako uendai kanisa.
siwezi enda kanisa.
Shida yako ni kutumia hata hizi vitu.
Kanisa naendaga kufanya nini?
Hata kwenda kanisa si shida, lakini pia kutumia hizi vitu, achana na vitu.
Kwanza kanisa unajua maana yake ni nini? Unajua maana yake kanisa ni nini?
Unajua hata
Na pegi yangu bado umekanyangia chini. Unajua unanifanyanga vibaya, Elikaris. Unanifanyanga vibaya kwa sababu kuna mambo mengine basi kunifanyia vibaya. Unacheki? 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 Ati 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 hapa oh.
Modoki, ulirogwa ama ni
Ati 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 hapa oh nini? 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 Unacheki eh? Ila lazima tu unasikianga tu ukiwa mahali.
ulirogwa?
Unasikianga tu ukiwa mahali tu unataka kuongeza hii katika ile life.
Ai, ai, this life is beautiful.
Hiyo kiduku lingine tuwakishe.
Acha alafu niambia ati wewe achana hiyo kitu bwana.
Eh, na wewe bado unanifanyangaje?
Mbona nini bwana?
Unanifanyangaje kwa this life? Hebu face the reality.
Nisikwambia uache hivi.
Face the reality kwanza.
Niliacha watu wote.
Alafu sasa umesema kwanza tu nini nini?
Alafu by the way, sasa acha na hiyo story ya kujinyonga.
Acha acha
Hiyo hii ni bure kabisa.
nisijinyonge.
Unaona sasa ukijinyonga
Chukua basi ukajinyonge. Kwa sababu umekataa mimi nisijinyonge. Wewe mimi sikukakatazi.
hata heri mimi nijinyonge.
Wewe ukitaka tu kufika Murimo,
Hata heri mimi nijinyonge. Lakini wewe ni noma cheki tu.
au ukitaka kufika Murimo, fika tu.
Eh, lakini wewe usijinyonge. Sasa aha
Alafu tunacheki na mimi nataka kuenda katika shughuli zangu hizo za nini.
aha. Mhm.
Nienda
Acha utaniambukiza.
mimi karibu na kufa. Najua nilikuwa nimejinyonga kama ilikuanga tu hapa hivi.
Usiwe usiwe jaribu kitu kama hiyo.
Alafu sina cheki. Nikijinyonga hivi, sijui ni nini nilikuwa nimefunga vibaya huko juu.
Achana kuanga mahali hai kila wakati. Cheki manze.
Lakini
Alafu hii kitu ujaribu yani kuireduce hata kama ni ngori kuiacha. Unaiachanga tu kidogo. Unaona hata siku hizi mimi navutanga kafe.
kuacha nayo kidogo ni ngumu.
Unaona? Cheki acha.
Kuacha kidogo ni ngumu, unajua hata yeye.
Bodoge.
Kuacha vitu zingine utawasaje?
Mtu mwingine, mtu mwingine.
Utawachaje na ndizo tu zinafanya maintain the lane. Tunacheki. Zinafanyanga tu maintain the lane. Kuna ati kuongeza hapo.
Huyu
Hebu kwanza fanya hivi. Wacha kwanza tu kidogo kidogo tu.
ulirogwa.
Nilogangwa na nani na mwenye aliniloga sijui ni nani hata akwenda huko. Ananiloga nini? Ananiloga nini? Kwanza mimi nitamroga tu. Siku moja huyo mwenye aliniroga hata yeye akwenda huko.
Ah, lakini ujaribu tu, ujaribu tu.
Wewe fanya hivi tutapatana. Wacha kwanza niende nicheki manengo, manengo si manengo si maneno.
Alafu tunachapia
Alafu tunacheki na faciality.
eh, eh.
Unasikia? Nijaribu kuona ama this life itabadilika. Wacha kwanza tutapata.
Lakini wewe, lakini tafadhali tu.
Wewe acha
Tafadhali. Unaona si mimi navutaka tu kafe peke yake.
tafadhali ni nini?
Mimi miraa niliachanga nayo kabisa. So wacha sasa huyu mtu sasa huyu mtu. Sasa badala yake.